Mechi imekuwa ya kiushindani. Simba kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, lakini mara nyingi tukitengeneza nafasi huwa kiukweli kabisa goli hatulioni. Tu huwa tunakosa nafasi za wazi. Wenzetu wamepata nafasi moja tu, hiyo hiyo wameitumia, lakini sisi tumepata nafasi nyingi kipindi cha kwanza, tumepata nyingi kipindi cha pili, hatukubahatika. Kwa hiyo msimu huu unakwenda kama umetuia vibaya kwetu. Kwa hiyo ndio maana unaona makosa, lakini kiukweli mpira ulikuwa wa kiupinzani. Singida walikuwa wako vizuri na wao kuja kupambana, lakini sie tulikuwa wazuri zaidi kwa sababu tuliweza kuprocess mpira kwa muda mrefu, pasi zikiondoka, boli tumeenjoy, lakini hatukupata matokeo. Rotation ya timu kweli haionekani kwa sababu kila tunapokwenda tunaona timu inayopangwa ni ile ile, labda sabu zinafanywa mwishoni. Kwa hiyo haya mengi yanakuwaga ni kocha mwenyewe anakaa na wachezaji wake, anaangalia nani na nani aanze. Kwa hiyo kocha huwezi kumpangia, yeye ndo anayejua. Lakini kiukweli Simba tuna wachezaji wazuri mno. Wachezaji dambichi, ukimwangalia Saleh Karabaka, lakini ukimwangalia Chassambi, Edwin Charles Balua ni wachezaji wazuri sana ambayo tunajua anaweza kukupa kitu. Abdalla Hamisi midfielder pale, kina Israeli Mwenda wapo, lakini sasa huwezi kumpangia mwalimu. Lakini kama ingekuwa anafanya rotation kidogo, naye kungekuwa na changamoto. Unajua yule wa nje akiwa kwamba yuko nje alafu akapata nafasi, kiukweli anaweza kutoa jitihada kwa asilimia kubwa, na ukizingatia hii ni timu kubwa.
Sisi ni timu bora Afrika, ni watano, wao ni wangapi?
Wewe wangapi baba?
Wanaitafuta hata ile robo waliokuwa wanaimba robo robo, wao robo mara moja, sisi robo mara.
Wangapi baba? Wangapi?
Tuko kwenye mbio za ubingwa, lakini ndo kadri siku zinavyokwenda ndo hali inakuwa kama hivyo. Lakini anyway, mechi bado zipo, tutaangalia itakavyokuwa mbele ya safari, lakini matokeo sio rafiki. Tumeumia, nimeumia sana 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 mzee wa mipasi milioni, na kama unavyoona kila game, kwa mfano kama mimi na wenzangu tunatumia fedha zetu kwa ajili ya kusafiri, ilipo timu yetu tunakwenda. Target yetu leo ilikuwa tupate alama tatu, lakini tumekosa alama tatu, na nafikiri ifike wakati sasa mwalimu akae aelewe, ajitahidi kuwatumia hata watoto wenye umri mdogo wenye kukimbiza, wakina Chassambi, wakina Karabaka, Eliudi, wakina Kamaladi Luiz Menino Mozambikiano. Yani mpira sasa hivi unachezwa na madogo. Kwa hiyo ajitahidi sasa, afu hata kwenye sabu zake kidogo naye aangalie skopi na kupesi kila siku hivi. Hapa kidogo ndo kuna ipo shida. Aangalie wana Simba tunataka furaha, tumezoea furaha. Wengi leo wametoka, nafikiri kama unaona Singida Simba wako wengi. Tumefunga goli la kwanza, uwanja wote ulikuwa uko kimya. Tumesawazisha, watu wameshangilia kweli kweli. Kwa hiyo tumeumia sana, lakini kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu, na mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Nimeumia, lakini ndo sina jinsi, ndo najua ndo football kakaangu.
Mchezo wa leo yani hauna tofauti na mchezo wa Kigoma ujue. Yani wachezaji wako slow, wachezaji hawajitumi. Yani wachezaji wanacheza mradi liende. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunatoka mbali, tunatoka Dar, tunatumia nauli zetu. Yani timu haina ule, yani timu haijitumi kwa kweli. Wachezaji yani mmoja mmoja unaweza ukasema yani kila mtu anacheza kwa nafasi yake, lakini timu kwa kweli haijitumi. Simba Sports Club sio kama ile ambayo tulikuwa tunaijua michezo ya nyuma. Kuanzia hizi mechi mbili, kuanzia Kigoma ya hapa Singida, timu haijitumi. Wachezaji utafikiri hawana nguvu. Kwanza tuelewe Simba sijui kitu gani kimewakuta. Hatuwezi kujua tatizo liko wapi, tunasubiri viongozi ndio watatue tatizo. Sisi kama washabiki, nia yetu tunataka timu yetu ishinde, tupate matokeo mazuri, tufurahi. Sasa kama timu hivi mchezaji anachukua mpira kama hataki, hatutakuwa na maendeleo yote na wala kombe hatutachukua kwa maendelezo haya.